More you know Jesus Christ, the more you know who you are.
Yes. Amen.
Yes.
The more you go deep in the knowledge of our Lord Jesus Christ, the more unajitambua wewe ni nani.
Hallelujah.
If you do not know him, you don't know yourself.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
I want us to be real. Kwa sababu makosa mengi iko kanisani.
Kabisa.
You see many people in the church, multitudes in the church, but they are ignorant of the word of God.
Sure.
When they begin to pray, they pray amiss. James chapter 4. James chapter, is it chapter 4, chapter 1? I think it's chapter 4. Eh? Anasema nini? If not chapter 4 is, oh no, 3. Go to 3. Yes, I want to show you something. Ni kwa nini unaomba na upati? It must be, is it 3? James. Ni kwa nini tunaomba na hatupati? Lekota Brazila balos kadina mayinda la bolos katu. I don't know Madida Rosetta. Erasikira mtu aende, is it 1? Let me see, 1 or 4. Mwingine aende 4. Rita la baba bashindiri kalababu shit Brazila. Taras klatu Brazila malukutu Brazile. Where is 4? Where is 4? Rata Brazilo kurus kadina rasila bahalutu Brazila.
It is 4:3, Pastor.
Yes, thank you, 4:3. Unaona, yes, 4:3. Yes, inasema nini? Inasema 4:3 inasema ye ask and receive not because ye ask amiss.
Yes.
Acha tufike hapo tu. Hebu soma Kiswahili.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
Unasikia? Tunaomba lakini hatupati kwa sababu tunaomba vibaya.
Vibaya.
Do you know kuomba vibaya ni nini? Kuomba vibaya is when you pray out of the word of God. Because your prayer must be in the perimeter or within the perimeter or within the corridors of the word of God. Ah, hiyo kizungu ni ya Nairobi. Mnaisikia? Bwana Yesu apewe sifa. Eh? Unajua? Oh my God.
Amen.
Labo sa umeambiwa leo mtakuwa wazungu, mpende msipende. Eh? Leo mtakuwa wazungu, mpende msipende.
Amen.
Eh? When we are worshiping, we must worship within the corridors of the word of God.
Amen.
When we are praising, we must praise within the perimeters of the word of God.
Amen.
When we are studying the word of God, we must study the word of God within the perimeters of the word of God. When we are asking for something, we must ask for it within the perimeters of the word of God.
Amen.
Ah, ninamaanisha hivi, let me interpret.
To God.
Ninamaanisha tukiomba, tukiabudu, tukifanya chochote, wacha tuifanye kadri na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Mapenzi ya Mungu ni gani?
Ni neno la
His word, exactly that.
Neno.
When you go outside the word of God, no matter what you are doing, no matter how gifted you are in singing, no matter how gifted you are in prophecy, no matter how gifted you are in whatever area of your life, when you are doing it outside the word of God, you are out of bounds.
Yes.
Are you getting it? It is the word of God. Nothing but the word of God. Nothing but the word of God.
Hallelujah.
Without the word of God, hakuna kitu. The word of God is our roadmap.
Yes.
The word of God is our everything.
Amen.
The word of God is our light.
Yes.
The word of God is our bread of life.
Amen.
The word of God is our buckler.
Oh, yes.
When we put on it, Kato Brazila, it doesn't matter what comes against us. We shall decree it, and the devil must flee. The devil must flee in the name of Jesus.
Amen.
The word of God is everything to us. It's our bread. And that is why Jesus said in the book of Matthew, Matthew 4:4. Is it 4:4? Yeah.
Yes, 4:4.
Go to Matthew 4:4. Go to Matthew. Oh, oh, mtu wa Mungu, wewe ndio unanisaidia kuhubiri hapa.
Yeah.
Matthew 4:4. What does it say?
4:4. Nasema hivi. Naye akajibu akasema,
Aha. Mathayo 4:4.
Mathayo 4:4. Naye akajibu akasema, imeandikwa,
Yes. Imeandikwa, it is written.
Mtu hataishi kwa mkate tu,
Man shall not live by bread alone,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
but by every word that proceeded from the mouth of God.
Amen.
Nasikia? Hiyo word in another language it is called rhema word.
Amen.
Rhema word, the meaning is the word of the season.
Amen.
It is not, hebu sikizeni, what the Bible, kile Biblia inasema hapo, haisemi, it is not talking about logos. There is a difference between logos and rhema. Kuna tofauti ya logos, sijui Kiswahili inaitwa aje, my God.
Logos.
Kuna tofauti ya neno hii Biblia, the whole of, is it the Bible? There is a difference. Hii ni Biblia, ndani yake kuna neno la Mungu. Yote kizungu inaitwa logos. Si, hiyo ni logos. Mahali tumesomewa haimaanishi hii neno logos Biblia yote. Ah, ah. Inamaanisha the word of the season. Inamaanisha neno ambalo unalihitaji katika ile hali yako.
Amen.
What are you crying God? What are you crying God for?
Oh, yes.
Unalilia Mungu kwa nini? Ni hitaji gani uko nayo? When you begin to cry to God kwa ajili ya hiyo hitaji yako, ile neno Bwana ataachilia kwa ajili yako, it is called rhema. Na hiyo inamaanisha hivyo.
Amen.
But by every word that proceeded from the mouth of God.
Amen.
Inamaanisha sio kwa omena, sio kwa ugali, sio kwa muthokoi, sio kwa githeri, but hatumaanishi kana kwamba hatusikule. Ah, ah. We eat, but we know there is another major food, which is the word of God.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Eh, The word of God is everything.
Amen.
The word of God is everything to us. And then nimechunguza nikaona so many people are ignorant of the word of God. Na ndio maana unasikia when you begin to sing, you sing out of the word of God. Mungu anaangalia hivi anajiuliza, sasa hawa nitawafanyia nini? I have given them the menu. I have given them the constitution. Ala kota Brazila. Hey, katiba wako nayo lakini they don't follow. They are outside the katiba. Are you getting my point? When you begin to do things, when you begin to pray, we pray. Unajua nilisikizanga dada mwingine akiomba akisema, Mungu, sisi mbele yako si kitu, sisi ni wadhaifu. I said, dear, I could not close my eyes. Eh? Nikafungua macho nikaanza kumwangalia nikasema, this is the ignorance of the highest degree. Because when you lack the word of God, you will totally be ignorant. Biblia inasema nini? Inasema without knowledge we perish. Without knowledge we go astray. Ndio maana Yesu akafika mahali akasema in the book of Matthew 22:29. Enda pale. Matthew 22:29. I believe it's there. Matthew 22:29. Yesu alisema kitu pale kwa sababu alijua umuhimu wa neno, na nataka kuonyesha point nyingine kwa nini neno ni muhimu sana. Mjue neno ni nini.
Yeye akajibu akamwambia, mwapotea
Mwapotea. Ai, ethukĩĩsyei. Mwapotea. Are you listening? Eh? Mwapotea.
Kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Maandiko Wala the power of God. Hallelujah. Yani tunapotea. Let me tell you, I have come. Pastor, nilianza kusikia, alinialikanga kitambo na nikakaa tu, but imefika mahali nikaanza kuchemka. I want to go to Mombasa. I want to go to, na nilikuwa nakuja hapa specifically, so get ready.
Amen.
Eh, I traveled all the way for you.
Amen.
Wale wengine watakuwa ni watapata tu nini inaitwa aje? Inapata material. Inaitwa aje?
Matia, bakshish.
Remains.
Bakshish.
Ah.
Ile
Wewe Kiswahili ni bakshishi.
Masalio, Masalio, masalio.
Masalio. Mnafikiri hiyo nitaijua? Hey, msiponiambia.
Matialio. Ile inaitwa matialio.
Masalio. Unaona? Wale wengine watapata masalio. Now you are the first people to receive what God is saying.
Amen.
Amen. Umesema aje, Pastor? Watu wa Mungu wanaangamia.
Matialio.
Yesu mwenyewe akafika mahali akajibu,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa Hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Mwapotea. Hamuyajui maandiko Wala uweza wa Mungu. Unasikia? Do you know why? Do you know what the word of God is? The word of God is God himself.
Amen. Yes.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Mwenyewe. Amen.
Wangapi wanakataa? Wangapi hawajui? Can I prove it? John chapter 1. John chapter 1. The word of God, Yohana 1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo.
Kulikuwako nini?
Neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Na neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno Alikuwa Mungu.
Wait. Wait. Wait hapo. Sitaki kuenda speed. Kama ningekuwa nimekaa na nyinyi at least one month ningewapeleka mbio. But I'm very slow. Okay? Kuna kitu umesoma hapo. Na hebu anza tena.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Aha. Mumeelewa na hiyo? Kulikuwako Aha.
Neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Nayo neno, yani pale mwanzo, hatukuwa, we were not there. Hatukuwa tumekuja duniani. Pale mwanzo kulikuwa na neno, na hiyo neno ilikuwako. Ai, Unajua hiyo ni ile Kiswahili ya huko Uluyani kwa.
Kwa Mungu. Ni hiyo hiyo.
Oh. Kulikuwako, alikuwako kwa Mungu. Do you know what it means? He was, yani neno. Neno ni Yesu Kristo. Na anasema pale mwanzo kulikuwa na neno. Put it in your mind, hiyo neno ni Yesu Kristo. Alafu inasema, eh? Hiyo neno ilikuwako kwa Mungu.
Inayosema
Do you know what it means?
Kwa Mungu.
That word was in God. Biblia inasema he was in the bosom of his father.
Amen.
That is why inasema hivyo. When God was in heaven, wakati Mungu akiwa mbinguni, neno ilikuwa ndani yake. And that neno eventually became Jesus Christ.
Amen.
So pale mbeleni hakukuwa na God na katoto kengine kanakimbia huko kanaitwa Jesus. That time when we were not there in heaven, that time God was there. Jesus was there. Jesus alikuwa wapi? In the bosom of his father.
Amen.
Alikuwa ndani ya baba yake.
Amen.
And when in the book of Genesis, mwanzo, wakati usiende huko, wakati alipoanza kuumba, when he began to create, this is how he created. He said, "And let there be." The words from his mouth was complete Jesus.
Amen.
That is why Biblia unasikia ikisema he created all things for himself.
Amen.
Not God. He created all things for himself.
For himself.
Who created? It is Jesus. Nani aliumba? Ni Jesus. Aliumba aje? God spoke. Na ile maneno ilitoka kwenye kinywa chake, "Let there be." Hiyo maneno ilipotoka hivyo, those words were Jesus Christ.
Hallelujah.
Biblia inasema and the Spirit of God was hovering upon the waters. Hiyo maneno ikiachiliwa inakuwa Yesu Kristo, inakutana na Roho Mtakatifu, ana manifest.
Amen. Glory.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, that is how creation took place.
Oh yes.
The three of them, because they are one. Inaitwa the Spirit of God. Jesus naye anaitwa Son of God. What is the meaning of Son of God?
Mwana wa Mungu.
What is the meaning of Son of God? It is God in flesh. God in his totality, but in flesh. Endelea hapo mchungaji. Haya, mnashika? Sitakangi kutokeanga kwa wind.
Mstari wa pili.
My brother, God bless.